Na vijana wenzangu, naombeni munisikilize kwa makini. Uislamu haujatutaka hivyo. Kijana wa miaka 27, kijana wa miaka 25, bado una nguvu kweli kweli. Wewe wahitaji kumsumbua mzee wako? Mzee na watoto takriban saba mpaka nane, angalia na wafikiria wale chekechea, atapata muda wa kukufikiria wewe wa miaka 27? Miaka 25 ulitakikana sasa uwe umeshakuwa na mke na familia. Miaka 25 ulitakikana wewe ndo uwasaidie wazazi wako ili walalile. Ndugu zanguni wa Kiislamu, ikiwa kama hapa Bujumbura unaona kwamba hali haiendi, mambo hayako shwari, basi toka nenda Makamba, Ngozi na Cankuzo, pengine huko Mungu akakuwekea taisiri, na ikiwezekana ukapata usahali wa kutoka hata nje ya nchi, ukatoka nje ya nchi, ukavuka mipaka ya nchi yetu hii. Fanya hivyo. Mungu alisema famshi fi manakibiha, tembeeni katika manakibi za ardhi na ndani mukatafute riziki. Acha akili za ujahili zilizopitwa na wakati. Mtu aenda kumshtaki mwenye kumuumba kwa kiumbe, aenda kwa waganga, kwa wapiga ramli na walimu. Kuna wengine wanajiita walimu siku hizi, wanatumia zile zile njia za maneno ya Mungu, hati wao kazi yao ni kuwatibia watu, kumbe watapeli watupu. Ati mtu anakwenda, nimekuja bwana, mambo yangu hayanyoki siku hizi, nataka unitizamie. Ala, kwani huyo mwalimu alikwambia Mungu ni wa kwake peke yake? Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote. Kwani uliambiwa wewe ukiomba kwa Mwenyezi Mungu hatakusikia? Haina haja ya kwenda ati unakwenda kumlilia mwalimu akuombee kwa Mungu akufungulie riziki. Simama usiku wewe kama wewe umwombe Allah. Anayetoa riziki ni Mungu na hakuna yoyote anastahiki kutegemewa katika masala yote, na hususan masala ya riziki, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu.